Order paper ya leo sikuona hayo communication yenye iko ndio tutaendelea, lakini in public transport wherever possible. Limitation of visitors to hospitalized patients in both public and private, by exception of employees working in critical or essential services, in order to avoid the risk of
Order number 7, statements.
And oversight. Honorable members, number one, the government is suspending travel for all persons coming into Kenya from the school administration is to ensure that students are home by Wednesday, March 18th, while university and quarantine facility. And the business, the House stands adjourned. Sine die.
Mimi ni mbunge wa Lamu Magharibi, eneo la Pwani, na tumemaliza hii kongamano ambayo ilikuwa ni ya wabunge wa seneta na wabunge wa bunge la kitaifa, na tumetoka na uamuzi mmoja kwamba tutaenda sasa kuongea na wananchi, manake masuala ambayo yote yalikuwa yanaulizwa ama katika kule kuchambua imechambuliwa vizuri na tumeweza kuelewana na tumeona kwamba BBI hii itaenda kutuletea manufaa kwa Wakenya, itaenda kusaidia vijana, itaenda kusaidia vile wanabiashara, itatoa hali ya corruption katika nchi yetu na katika hali zote katika mashinani. Pia BBI hii inaenda kuongeza ile kiwango cha pesa ambacho kimekuwa kikija, ilikuwa ni 15 kwa mia, sasa itakwenda 35 kwa mia. Wajumbe wote ama viongozi wale wote walikuwa wana swali ama kitu ya kutaka kujibiwa, wamejibiwa kwa kifasaha na imekuwa sawa. No, there's no amendment because most of the things that were captured, the technical team and the experts, they are going to include those ones, and then the final draft will come out.
Sisi kama viongozi wa Lamu tuna support mambo ya BBI kwa sababu hii BBI ni katika moja kuboresha katiba yetu, ambapo watu wengi wanaiangalia tu katika kipengele cha mambo ya Prime Minister. Ile ni sawa, kwa sababu pia tunataka wale viongozi ambao watakuweko pia wasikose nafasi katika serikali. Kwa hivyo tuna support BBI, hususwa ile kuweka 35% ambao pesa itaenda kwa county. Hii itaboresha sana county, kwa sababu tutaona sasa county tunaweza kujidumu na kuweza kuweka maendeleo kwa mwananchi, na hata ile kuweka 5% ya ward fund, japokuwa ilikuwa tunataka 15% iende kwa ward fund, lakini pia hiyo itasaidia, itakuwa pia mwananchi anaweza kupata maendeleo mashinani.
Halafu tumeelekezwa carrot, tumewekewa carrot, na carrot yenyewe ni mgao kuongezwa kwa makaunti. Kwani kuna kitu gani katika katiba hii tulionao ambao wapinga kuongezwa mgao kufika 35%? Hakuna kitu kinachopinga. La kwanza. La pili ni kuna uhakikisho gani hiyo 35%? Leo nchi tuna tu ya madeni hapa chembelecho, Waswahili wanaposema kopesi zetu twadaiva, kisha twende tutafute pesa hizi 35% zitatoka wapi? Kwa hivyo sisi tunaona hii BBI madhumuni yake bado haijakuwepo kama vile tunavyoambiwa. Tuambiwa BBI itaondosha winner takes it all, na nioneshwe kipengee gani winner takes it all. Rais ni powerful, ata appoint yeye prime minister. Kitu gani kinachomzuia yeye akishinda na chama chake kiwe na watu wengi kwenye bunge, appoint minister kutoka, asipoint minister kutoka chama chake? Kitu gani ambacho kinamkataza? Kwa hivyo hayo tunawaambiwa kwa kuwa winner takes it all. Kama ni official opposition leader, hata wakati wa KANU ulikuwa official opposition leader, hata wakati wa Kibaki ulikuwa official opposition leader. Sasa jambo gani jipya ile? Mbona jamani twatezwa shere na kupoteza wakati na kupoteza pesa?
Leo tayari mfano kama mimi kama MCA nikapewa pesa za kufanywa mradi. Tayari hapa Lamu mambo ya vipaji watoto wameachwa sana. Kuna watoto, kuna maswima hapa, kuna vijana ambao ni madonkiresa, Kuna watu ambao ni footballer wazuri, kuna watu ni wasanii. Sasa pesa kama zile, kama mi MCA niko mashinani, najua shida za watoto, najua shida za watu hapa. Pesa kama hizo zikipatikana, nitajaribu kuinua vipaji vya watoto, nitajaribu kutengeneza standard ya mpira. Leo hatuna stadium, nitajaribu kutengeneza mambo kama ma stadium. Kuna mambo mamama leo wanahitaji mambo ya mabiashara. Leo ni vigumu, pesa ya kaunti mzima ni kidogo kusaidia mamama kibiashara. So tukiwa kama MCA kila ward ako na pesa yake na pesa percentage ipandishwe kwa kaunti, nina hakika mambo mingi tutaweza kujimudu na watu wetu wafaidike.